Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman. Wakadhalika naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na vile vile amekataza Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asahabahu, masahaba zake, an ihanati linsani, kumdharau huyu mwanadamu, wa khadshi karamatihi, na kudhalilisha na kushusha heshima yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallam birajulin qad shariba, aliletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja mtu ambaye amekunywa pombe. Qala, Mtume akasema, idribuhu, mpigeni huyo aliyekunywa pombe. Hiyo ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema mpigeni huyu mtu ambaye nimeletewa amekunywa pombe. Qala Abu Hurairata, akasema Abu Huraira, faminna dharibu biyadihi, miongoni mwetu kuna yule ambaye alikuwa akimpiga kwa mkono wake, wadharibu binalihi, na miongoni mwetu kuna yule mtu ambaye anampiga kwa viatu vyake, wadharibu bithaubihi, na kuna wengine wanampiga kwa nguo zao. Falamma nsarafa, pindi alipoondoka yule mlevi, qala ba'dhu alqaumi, wakasema baadhi ya watu, akhzaka Allahu, akudhalilishe Mwenyezi Mungu, akufedheheshe Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema, la taqulu hakadha, musiyaseme maneno hayo, la tuinu alaihi shaitana, musimsaidie juu ya ndugu yenu sheitani. Unamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jinsi gani ameweka kipaumbele kuhifadhi na kuchunga heshima ya huyu mwanadamu. Kweli yule mtu ameletwa pale amekunywa pombe, Mtume akatoa hukumu ya kupigwa mtu kama yule kwa sababu ya hukumu yake kwa kunywa pombe kwake. Lakini kunywa pombe kwake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasikia masahaba zake wanasema kudhalilishe Allah, na mufassiruna katika upande wa hadithi wanasema maneno haya aliyasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ndo alikuwa hataki mchezo, lakini alipoyasema maneno yale Mtume sallallahu alayhi wasallama kuilinda heshima ya huyu mwanadamu, aliwaambia msimsaidie sheitani juu ya ndugu yenu. Maana yake sheitani ndiye ambaye anajaribu kumdhalilisha na kumdharaulisha huyu kiumbe cha Allah, na nyinyi msiwe miongoni mwa sheitani kuchangia kumdhalilisha ndugu yenu mwanadamu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6777.